Hapo hapo kwenye masuala ya fedha, mikopo na nini na kila kitu. Mitandaoni sasa hivi msanii Harmonize analalamika sana kuhusiana na kutolipwa pesa zake ambazo baadhi ya makampuni wamepublish kazi zake kwenye mitandao alafu yeye apate chochote. Hili BASATA limewafikia kwa malalamiko yake ambayo anaeleza Instagram, amemwambia mpaka Mwana FA, Mheshimiwa Naibu Waziri amsaidie katika hili.
Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa halijafika hapa kwetu. Kwa hiyo hatuwezi kulisemea chochote, na sisi kama serikali, kama Baraza la Sanaa la Taifa, msanii yeyote anayeleta anahitaji msaada na baraza lake la sanaa, tunalichukulia kwa uzito na tunalifanyia kazi, na tunalifanyia kazi kwa kasi tu. Wapo wasanii wengi wameleta malalamiko yao hapa, waliotoka kwenye lebo fulani kwenye lebo fulani. Hata yeye mwenyewe Harmonize kuna wasanii wake kibao wataka kutoka kwenye lebo yake, walileta BASATA, tukawaita kina Harmonize na nini, tukatatua hiyo migogoro yake.
Walikuja hapa tuliona ndio.
Harmonize alikuwa yuko poa kabisa, anasema bwana, hao mimi siwezi kuwashikilia vijana, wanatafuta maisha sehemu nyingine. Aliwaruhusu vizuri kabisa. Kwa hiyo hata yeye kama ana malalamiko anahitaji Baraza la Sanaa Taifa, Baraza la Sanaa Taifa liko tayari kumhudumia, kutoa ushirikiano kwa msanii wa aina yoyote, kwa sababu lengo letu kama Baraza la Sanaa Taifa, lengo letu kama serikali, lengo la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuwasaidia wasanii wapate maisha bora.
Ndio.
Kwa hiyo walete tu, sisi tutafanya nao kazi.
Yeah. Bado hajalifikisha BASATA, lakini labda kwa ushauri tu, kwa kumwambia lolote Harmonize kwa ile ambayo anapitia. Analalamika sana, yani Instagram yake kila siku Harmonize analalamika kuhusiana na hizo pesa zake ambazo anahisi kama ametapeliwa au hajalipwa bado.
Mimi namshauri yeye pamoja na wasanii wote nchini Tanzania kwamba kuna wawekezaji wamekuja hapa wanawekeza, wanasaini mikataba na wasanii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza kwamba hata kabla hawajasaini mikataba, hebu wajaribu kulishirikisha Baraza la Sanaa la Taifa, tushauriane, kwa sababu sisi wote tunaijenga tasnia ya sanaa pamoja.
Kabisa.
Na wasanii wengine kama hauna wanasheria, Baraza la Sanaa Taifa lina wanasheria. Leta hata mikataba hiyo draft, tuje hapa tushauriane kwamba bwana, huu mkataba kweli, huu mkataba bwana, tutashauri vizuri, kwa sababu lengo letu msanii na mwekezaji wote wafaidike na wasinyonyane, ndio lengo letu. Kwa hiyo tunawashauri na wale wengine ambao wasanii, leteni malalamiko yenu Baraza la Sanaa la Taifa, tuko tayari kuwasaidia. Lakini pia na sisi inatupa mwanga sasa, mwanga baadaye kwamba tutengeneze kitu fulani ambacho kwa sababu malalamiko ya wasanii na wawekezaji yamekuwa ni mengi.
Kabisa.
Yamekuwa ni mengi. Sasa sisi kama serikali tuna kitu cha kufanya ili tuhakikishe kwamba haya malalamiko yanapungua. Lakini hatuwezi kufikia hivyo kama msanii ataamua kufanya kazi peke yake bila kulishirikisha Baraza la Sanaa la Taifa. Kumbuka kwamba nchi hii ni nchi ya kidemokrasia.
Kabisa.
Hauwezi kumlazimisha mtu akuletee mkataba. Hapana.
Yes.
Lakini wewe kama najua bwana na mlezi wangu hapa anaweza kanishauri. Sisi milango iko wazi Baraza la Sanaa Taifa. Tupo na wanaokuja hapa wanapata huduma blaza, haijawahi kutokea. Kwa hiyo na waasa wasanii, BASATA sasa ni BASATA mpya inamkaribisha kila msanii kuja. Sisi tutakaa pamoja, tutashauriana ili tuhakikishe kwamba msanii wetu hanyonywi, lakini pia mwekezaji naye halalamiki, kwa sababu wote tunahitajiana katika kuiendeleza tasnia ya sanaa nchini Tanzania.